Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Askofu Mteule Henry Mchamungu, Baba Dekano, Padre Maximilian Wambura, paroko wa kwanza wa parokia hii, Padre Galen Mvungi, paroko wa pili wa parokia hii, waheshimiwa mapadri, wageni na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu Makongo Juu ilitangazwa rasmi tarehe ya 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2007 na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kuwa parokia rasmi, na haikuwa na kigango. Ilikuwa wakati ipo kigango, ilikuwa inasimamiwa na parokia ya Kawe, na ilipotangazwa kuwa parokia, kabla ya hapo mwaka 2004 alikuja Padre Martin Dominic akawa anakaa hapa kama padre mkazi, lakini mwaka huo 2007 aliteuliwa rasmi Padre Maximilian Wambura kuwa paroko wa kwanza wa parokia hii. Baada ya uteuzi huo, mchakato wa maandalizi ya michoro ya ujenzi wa kanisa jipya ulianza, na hasa walipohusishwa mwaka 2008 ndio mchakato ulianza, na michoro ilihusisha vijana wawili, Daudi Masaka na Padre Henry Rimisho, wakisimamiwa na kampuni ya Dynac Consulting Services Limited iliyokuwa inaongozwa na architect Ulamile. Na mradi ulipoanza ulianza kusimamiwa na architect ambaye anaitwa Jeremia Manyanga. Aidha, waamini na wataalamu wa majengo walipokuwa ndani ya parokia yetu ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu walishiriki kikamilifu katika hatua mbalimbali za ubunifu, usanifu na kuboresha michoro kama ifuatavyo. Mradi huu umesimamiwa na Injinia Deogratias Mugwishagwe, naamini alikuwa anaumwa, kama yupo naomba asogee hapa karibu, ambaye yeye alisanifu mifumo ya uimara structure wa msingi, nguzo, paa, mfumo wa maji safi na maji taka. Yeye ndiye amesimamia kama injinia. Alisaidiwa na injinia mshauri Gervas Gabriel, ambaye yeye alisanifu mifumo ya umeme, mawasiliano na tehama. Alisaidiwa na Dr. Architect Camillus Lekule, ambaye ukiangalia ili kanisa mchoro wa kwanza sio huu. Tumebadilisha vitu mbalimbali. Ili kanisa lilikuwa na mnara mmoja, lakini kwa sasa lina minara miwili, na mnara huo ulikuwa nyuma ya kanisa, lakini naona minara iko mbele ya kanisa. Na kazi hii ilifanywa na Architect Camillus Lekule. Yeye alisanifu minara miwili, milango, madirisha, balusters za ghorofa, yani ile mezzanine. Architect Nunduma alisanifu louvers za kuta za nje, picha za watakatifu kwenye madirisha na balusters za chuma zilizopo nje. Architect Manyanga aliachia kazi na alipoondoka tumetumia nafasi ya Architect Nunduma, ndiye msimamizi wa hili jengo mpaka leo. Architect Tesco Sapula alisanifu vigae vya sakafu na mabenchi ya kanisa. Landscaping alifanya Architect Peter Tumaini, alafu Dr. Geraldina Kikwasi aliandaa makisio ya gharama za ujenzi, malipo kwa mkandarasi na washauri elekezi.
Ndani ya kanisa tutaomba kama kutakuwa na lawama kwenye rangi, michoro ya picha za ukutani, ninaomba tusiwalaumu wataalamu wetu, hawakuhusika. Kazi hiyo imefanywa na watu ambao hawana certificate, ambao ilikuwa ni mimi, Dr. Ndoloi, naomba msogee hapa mbele, Engineer Deo Mugushagwe, mchoraji wa picha Florian Ludovic, pamoja na fundi wa rangi Liberatus Shirima. Mkiona kuna kasoro mtulaumu sisi. Kama mtaona imependeza, nitaomba mtupongeze. Lakini pia mkiona imependeza na mnahitaji kututumia, ninaomba mtuajiri. Lakini mtambue kwamba sisi hatuna certificate. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, baada ya michoro yote kukamilika, ikiwa ni hatua ya kwanza ya kazi ya kuchimba msingi na kujenga nguzo hadi sakafu ya meza 9 kukamilika, iliainishwa na Padri Galen Mvungi ambaye alikuwa paroko wa pili wa parokia hii. Michoro pamoja na maandalizi ya kwanza ambayo kulikuwa na barabara inapita katikati ya hili kanisa iliandaliwa na Padri Maximilian Wambura. Kwa hiyo yeye alitufanyia maandalizi kama Daudi alivyomfanyia mwanae Sulemani. Na Padri Galen basi ndiye alianza msingi rasmi wa kanisa hili. Hatua ya tatu ilihusisha ufungaji wa milango, madirisha, kuweka tiles, kufunga mabomba ya mfumo wa maji safi na maji taka, kuweka mfumo wa umeme, mawasiliano ya sauti, kamera za ulinzi na kazi nyingine zote zinazohusisha na umaliziaji wa jengo, zikiwepo upakaji wa rangi ndani na nje na michoro ya muonekano wa ndani kanisani. Mhashamu Baba Askofu, kazi ya ujenzi ilisimamiwa na mkandarasi ambaye ni mwamini wa parokia yetu QS August Shayo kupitia kampuni ya MK 2000 Estate Developers Limited wakishirikiana na kampuni ya mkandarasi Mgeba Builders pamoja na Decan Group Limited ambao wao walishughulikia umeme. Mkandarasi Shayo alishirikiana na partner wake Engineer Protas Kayani. Kazi hii ilianza mwezi Novemba mwaka 2011 kwa awamu ya kwanza ambayo iliisha mwezi Februari mwaka 2013, na awamu ya pili ilianza mwezi Machi mwaka 2003 na iliishia mwezi Desemba 2015, na awamu ya tatu ilianza mwezi Januari 2016 na imekamilika mwezi huu wa Julai 2021. Kampuni ya ushauri elekezi zilizohusika katika kazi ya usimamizi wa ujenzi ni NTM Architects na Planners, ubunifu majengo, QS Center Limited, ukadiriaji majengo, Beni Consult Services Limited, mhandisi mshauri uimarishaji wa majengo, umeme na tehama. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sambamba na ujenzi wa kanisa, waumini wamekamilisha ujenzi wa groto mbili, moja ikiwa ya Bikira Maria na nyingine ya Mtakatifu Yosefu. Aidha, ujenzi wa nyumba ya kuishi masista umeanza na upo katika hatua ya ufungaji wa milango na madirisha. Baba Askofu Mkuu, kazi za awamu ya kwanza ya ujenzi iligharimu jumla ya shilingi milioni 447. Kazi za awamu ya pili ya ujenzi ziligharimu shilingi bilioni 1 milioni 470, na kazi za awamu ya tatu ya ujenzi imegharimu shilingi bilioni 1 laki milioni 930, na kufanya jumla ya gharama za ujenzi peke yake bila gharama za uwekaji na usimamizi Ndani na nje ya kanisa, wala maboresho ya madirisha ya nje na balustres na maua na miti. Jumla ya pesa ambazo tunakadiria tumetumia kujenga kanisa hili ni bilioni 2 na milioni 900. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kazi ya ujenzi wa hekalu la Mungu imefanikiwa kukamilika kutokana na sala na maombi ya waamini wa parokia hizi zilizowatia moyo na kujitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa pamoja na marafiki zetu wenye mapenzi mema. Asilimia kubwa ya michango hii imetokana na waamini wenyewe na michango kadhaa ambayo imetoka kwa watu mbalimbali wenye mapenzi mema waliosaidia katika kuchangia. Tumepata misaada michache sana kutoka wafadhili nchi za nje. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ninakuomba sasa nimkaribishe QS Agustino Shayo pamoja na partner wake ambaye ndiye mjenzi mkuu wa kanisa hili, akuombe ulifungue kanisa hili jipya na kukabidhi funguo za kufungua na uweze kulitabaruku kanisa hili pamoja na kuitabaruku altari. Karibu sana ndugu Shayo pamoja na Engineer Kayani.